Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka. Siri yo.
Huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Siamini kabisa.
Unataka kuniambia na maana yule mtoto ambaye yuko nyumbani sio mtoto wangu mimi?
Hapana dokta, mimi nina uhakika.
Itakuwa vizuri naye asikie majibu hapa. Usio unavamia watu na kuwachafulia majina dada.
Siri za familia.
Ya awali ya kwanza miaka hiyo iliyopita yanasemaje?
Ndio. Majibu ya awali kwa mujibu wa wenzangu waliofanya vipimo na wewe wanasema huna uwezo wa kumzalisha mwanamke.
Na haya yaliyokuja leo?
Yanarudia tena na yanaendelea kutamka kwamba huna uwezo wa kumzalisha mwanamke.
Asante dokta.
Yeah, lakini usipanic. Na mimi nilichokuwa nataka bado uendelee kukaa chini uangalie ni nini cha kufanya. Okay?
Asante.
Yeah.
Nashukuru sana.
Mimi nakushukuru pia, lakini calm down. Usiwe hivyo.
Sawa dokta.
Usiwe hivyo. Okay? Wewe ni mwanaume, lazima upambane.
Kazi njema.
Sawa, karibu sana. Mwingine tafadhali. Nadhani huyu atakuwa ni wa mwisho kwa leo kwa sababu muda wa chakula nadhani umefika. Okay. No, huyo achana naye kwanza. Huyo kesi yake ni ndefu. Huyo mwache, mlete. Chukua mwingine wa pili yake. Huyo mwambie asubiri kidogo.
Siamini kabisa. Siamini mimi kama Linda anaweza akanifanyia hivi. Hapana. Kwa nini mimi Benson? Kwa nini mimi? Linda amenizunguka.
Kwa nini hakunishirikisha kutafuta mtoto Linda? Linda, umeamua kunizunguka kweli Linda? Hapana, siwezi kuamini kabisa. Ina maana Alex sio mwanangu? Benson! Benson, mimi nina faida gani tena duniani hapa? Ni bora nitoweke, nipotee, nisionekane tena. Lazima nikabiliane na changamoto, nirudi nyumbani. Huu ndio wanaume, lazima nikabiliane nayo, na ni lazima nipate uhakika. Yawezekana majibu yakawa si kweli haya.
Mtinde ndio ulikuwa wapi? Umemaliza? Pametakata lakini? Kote. Maana wewe saa nyingine wewe. Oh. Haya naona. Nimwagia. Oh. Kweli? Eh. Fungua geti, kuna mtu anagonga. Anayamwagia haya vizuri huyu binti mama. Baba huyo. Eh! Vipi tena? Mbona unamshtua huyo?
Wewe mlemavu wa akili njoo. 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 Weka nenda. Kwenda nenda. Za huko namuuliza nani?
Wewe.
Kangekuwa kazuri ya bichwa kubwa kama bakuli.
Ah.
Oh mama, I miss you.
Kwani kafanyaje? Na chafu sana huko.
You're looking good.
Maana asafishi vizuri. Niambie.
Safi.
Kazi vipi baba?
Safi safi nyumbani.
Safi.
Pole.
Asante. Pole hadi.
Unajua mama bwana.
Nini tena? Leo umekuja na mpya gani? Maana wewe
Huyo Mungu huyu yuko kule juu.
Mungu tena.
Anajua kuumba akiumba.
Umenifanya bibi yako sasa, umenifanya mimi bibi yako.
Eh? Mom, you know you looking.
Asante mwanangu. Lakini sasa hivi umenifanya bibi yako.
Yeah.
Kweli kabisa.
Unajua hata mjukuu wako akija baadaye hapo. Eh? Hapo ataenjoy kukutania. Kwa hiyo muda ninao mimi sasa hivi kwa sababu mtoto wenyewe mmoja nihangaike kwa nini?
Kwa unatumia fursa.
Mama, mama. Mama bwana. Mama una utani kweli mama.
Sema baba.
Eh?
Ndio dume langu mwenyewe la pekee, toto langu mwenyewe.
Sema gentleman.
Gentleman.
Gentleman bingwa.
Unapopenda masifa eti gentleman unajitanua kabisa.
Jaribu kuvaa miwani yangu.
Hapo.
Nione unakuwaje. Wow. You're looking good.
Unanipongeza?
Yani looking. Yani like, you know, Michael Jackson take this.
Unanidanganya kweli?
Unajua mama uzuri ndio unachangia Mungu huyu, Mungu.
Uzuri zamani. Mama.
Anaweza akawa baba.
Haya, fungulia geti. Toto. Yanivalisha na miwani, nimekosa.
Hey Dad. What's up? How you doing? Eh? Dad, what? Is there anything's problem? Dad, you are not serious for real. Nini? Kuna tatizo? Come on, man. Mbona sijakuzoea hivyo? Dad.
Vipi?
Dad.
Vipi? Mbona hivyo mume wangu?
Dad, you're not serious unajua. Dad.
Tai. Umechomolea shati, huongei. Nini tatizo mume wangu?
Dad, look at me. What's the problem? I'm your man.
Mbona una matatizo gani?
Matatizo gani mume wangu? Nini? Umepatwa nini?
Come on, Mr.
Wewe, hebu chukua miwani yako.
Innocent.
Shika shika. Nini?
Dad. Dad, you're not serious for real.
Unacheka nini? Sasa mazuri yale unayocheka.
Kwa hiyo mama, kama umeenda kuchukua supu hii ni supu white yani.
Unacheka nini sasa? Hivi nachekesha kweli lakini ndio usinge.
Yaani haina hata nyama wala viazi.
Sasa unacheka nini pale Alex?
Ila mbona baba leo anaonekana kwamba yuko mnyonge, wamemudi huko kazini.
Mwanangu. Najuaje, labda ni baadaye niongee naye.
Hebu jaribu mimi nikafunge mlango vizuri, hebu jaribu kuongea naye.
Sawa. Da.
Alafu nahisi hivi funguo atakuwa kaacha kwenye.
Alafu huyo fungua.
Hebu nichukulie, naomba funguo.
Mangu. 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 Alex! Alex! Alex!
What's the problem? Dad. Dad. Dad, why you make me to think so? Kama kuna tatizo kubwa. Come on. Come on. Come on. Dad.
Nini kimekupata?
Dad. Dad.
Una matatizo gani?
Dad, come on. Dad.
Una nini?
Mbona nifanye nifikirie kuna matatizo makubwa? Just go. Coming up. See. Dad. Dad. Why?
Nini?
Come on.
Una nini? Una nini? Nini? Mbona usemi jamani, unatuchanganya? Una nini? Mbona unaanguka? Una nini mume wangu? Una nini?
Dad, Dad.
Mbona unaanguka namna hii mume wangu?
Dad.
Una nini lakini?
Dad.
Una matatizo gani?
Dad, me and you. Me, you. I'm your man. Look at me. You see? You see? Okay, tell me what the problem. Don't make me thinking, please. Please. Come on. Wamekuibia leo sopo.
Nini? Una matatizo gani? Mbona hivyo? Una matatizo gani? Niambie, mimi ndo mke wako. Ukinificha mimi utamwambia nani? Eh? Mume wangu. Una matatizo gani? Umekuja nje tunakusalimia, hujatuitikia, umenyamaza, umetuchanganya, umekuja shati hivi, unafika hapa ndani umeanguka. Mume wangu, unanishtua. Una matatizo gani?
Mke wangu, unanipenda?
Nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana, nakupenda, nakupenda sana mume wangu.
Na endapo nitagundua kwamba unanisaliti, nifanyeje?
Mimi nikusaliti wewe mume wangu? Kwa nini? Kwa kipi mume wangu? Nini ambacho sina? Unanitunza, pendeza. Tuna kijana zaidi ya miaka 20. Siwezi mume wangu, siwezi kujidhalilisha kiasi hicho, na sitakaa nisubutu kukusaliti mume wangu. Kuwa na amani, Usiwe na wasiwasi. Ndio hayo yanayokusumbua? Nini sasa?
Hapana.
Nini? Nini mume wangu?
Ni mambo ya ofisini tu huko.
Oh, mambo ya ofisini. Pole. Pole mume wangu, yatakuisha. Pole.
Ngoja niende bafuni kidogo.
Sawa mume wangu.
What the problem of dad? What the problem? Mr. Robert. Mr. Robert. Come on. Oh. Okay. Come on. Why? Why may daddy cry? Come on, Mr. Robert. What can I do? Mom, Mom, what the problem?
Vipi mwanangu?
Baba na tatizo gani, Mom?
Baba yako hana matatizo mwanangu.
How many years tuko pamoja, we happy.
Sikiza mwanangu.
Tuna furaha, mami. Listen. Upendo, amani everywhere. Tuko mimi, wewe, baba. Hugging, kisses.
Kweli.
We showing love, but now mtu mzima, innocent man. Be crying.
Nisikilize mwanangu. Babako nimeongea naye, hana tatizo lolote. Ameniuliza tu kama nampenda na anasema ofisini kuna matatizo kidogo mwanangu.
Look at you, Mom. You very love my dad. Also, I do love you much, Mom. Look the situation. Dad is coming. Say hello, Daddy. Hanijibu chochote. Mtu mzima anadondoka chini. The pressure. We need to go to the hospital. I mean, what the problem, Mom? Can you tell me, please? Please, Mama.
Mwanangu, sikiza nikwambie mwanangu. Hata mimi inanichanganya. Hata mimi nimechanganyikiwa mwanangu. Sema nimeongea naye baba, sawa?
Mr. Robert apokei simu. Baba kadondoka.
Mr. Robert apokee simu, usijali. Tulia kwanza. Baba anaendelea vizuri. Nimeongea naye. Hana tatizo kubwa. Anasema ni ofisini ndio.
What you promise me? What do you promise, Mommy, please?
Nitaendelea kuzungumza naye mwanangu.
I need to know.
Nitaendelea kuzungumza naye babako.
I love my dad.
Ya, najua mwanangu.
Come on.
Najua. Hata mimi nampenda sana mume wangu. Nitaongea naye mwanangu. Nitazidi kuzungumza naye. Cool down, cool down.
Yeah, mimi niko tayari. Muda umefika. Acha niende zangu kazini.
Unajisikiaje leo?
Niko vizuri sana.
Kweli?
Yeah.
Maana jana ulikuwa uko vibaya sana.
Yeah, ni kweli. Jana sikuwa vizuri. Lakini leo niko vizuri sana.
Nini tatizo lilikuwa?
Hakuna tatizo mke wangu. Nakupenda sana. Hakuna mwingine zaidi yako.
Benson bwana, nakupenda pia mume wangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana.
Yeah. Naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea jana. Na nakuahidi haitatokea tena hali kama hiyo.
Nitashukuru mume wangu maana nimekosa raha.
Mpaka yani.
Kuwa na amani.
Asante.
Wewe ndio mke wa maisha yangu.
Na wewe ndio mume wa maisha yangu.
Tulikotoka ni mbali sana.
Ah, sana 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 Benson, sana mume wangu.
Okay. Kwa hiyo acha niwahi ofisini.
Sawa mume wangu.
Ubaki salama.
Na wewe ukafanya kazi salama.
Okay, asante.
Sawa.
Baadaye.
Aya, kazi njema.
Asante.
Mara nyingi wanapenda sana kuitikia wito wa mtu anaponiita, kwa sababu wanaamini kuna kitu muhimu anataka kuniambia na ndio maana akaniita sehemu. Kwa hiyo nakusikiliza.
Ni kweli Diana. Unajua nimeona si busara kuongea na wewe kwenye simu, sababu kuna maongezi ambayo tunaweza tukaongea kwenye simu, lakini si hili ambalo nimekuitia leo hapa. Diana, ukweli wa mambo kwamba since day one mimi nakuona uko na Brenda pale mmesimama mmekaa pamoja. Yaani moyo wangu ulitokea kulipuka tu automatic, yani ukawa umejazwa na vitu ambavyo kiukweli nilishindwa kuzungumza kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini nimeshindwa kuvumilia. Moyo wangu unanisuta, unanisengenya kila wakati, unakutaja tu wewe Diana. Diana, kiukweli hisia zangu ziko juu yako. Nakupenda sana Diana. Angalia tu labda kama inawezekana tukawa tuko pamoja kimahusiano, nikawa mpenzi wako. Ni Diana, siwezi kuvumilia kukuona ukawa rafiki yangu kila siku tu.
Alex, sio kwamba nimekaa kimya labda sikusikia unachokizungumza au unachokizungumza hakina maana wala hakina mantiki, lakini ukweli ni kwamba mimi kama Diana kwa sasa hivi yani na mahusiano ya kimapenzi, Mungu mwenyewe shahidi yangu, siko tayari.
Kata kaa tu ndindindi. Hebu tuitie mzee bwana.
Nimesema sitaki simu yoyote sasa hivi. Sitaki simu.
Recho vipi?
Mbona unamsindikiza kwa macho hivyo?
Lakini katika masuala ya mapenzi, Alex, count me out.
Hiki ni kizazi cha bata. Hapa niko ofisini, mambo mengine ni huko.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani lina.